Kwa hiyo mumin ni muaminishaji, yeye ndo msimamizi wa amani na anawapa matumaini wale watu wake, mitume wake, viumbe wake, anawapa kazi ngumu, akiwaahidi we fanya tu nitakulinda, anawalinda kweli, wanabaki salama. Kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli, Allah kajiwekea mkataba, kasema mimi na mitume wangu siku zote tutakuwa ni washindi tu, na ni kweli wanashinda. Jina jengine Almuhaimin, Allah jina lake katika majina yanayojiita Almuhaiminu, yani maana yake Arraqibu alhafidhu likulli shay. Allah ni mfuatiliaji na ni mtunzaji wa kila kitu. Kuna vitu vingi ulimwenguni, viumbe sisi wenye akili, visivyo akili, vyote Allah anafuatilia na hakuna kinachofanya mistake, hakuna kinachoenda astray. Yuko makini na usimamiaji wa vitu alivyovimiliki. Almuhaimin anamiliki vitu vingi kwa wakati mmoja bila ya kufanya makosa katika uratibu na ufuatiliaji. Waqala Ibn Abbas, Ibn Abbas amesema ashahidu ala ibadihi. Almuhaiminu maana yake ashahidu ala ibadihi, Allah ni shahidi kwa viumbe wake wote. Majini wanayoyafanya Allah anayajua, binadamu wanayofanya Allah anayajua, kila mmoja mmoja katika hao, malaika wanayoyafanya Allah anayajua. Anafuatilia kwenye kila kada ya viumbe katika ulimwengu, anaona kinachotendeka na anahifadhi. Ashahidu ala ibadihi biamalihim, Allah ni mwenye kushuhudia waja wake kwenye matendo yao, alladhi, matendo ambayo la yaghibu anhu shay'un, hakuna linalotendwa na kiumbe yoyote Allah akawa hakulielewa. Anajua kutawalia ulimwengu wa wanyama, wa samaki baharini kwenye maji, ulimwengu wa wanadamu, wa majini, malaika na vinginevyo, na anamjua kila mmoja mmoja anachokitenda. Anajua siri ya kila mtu na dhahiri yake. Yaani wewe unaweza ukawa mwenyewe na siri yako hujamwambia mtu, Allah anakujua. Na tuko kwa mamilioni sote sisi, Allah anatujua rohoni mwetu. Kwa hiyo hiyo pia inaingia kwenye maana Almuhaimin, kadhibiti kila kitu, anakielewa jinsi kinavyoenda. Al-Azizu, jina jingine katika majina ya Allah Al-Aziz. Maana yake Al-Aziz Al-Qadiru Al-Qahir, ni mwenye uwezo, mtenza nguvu, alladhi, ambaye la yughlabu wala yanaluhu dhullun, Allah hashindwi kwenye lolote analotaka kufanya na huwa hadhaliliki. Sema la, mwaka huu kaumbuka, alitaka afanye hivi kashindwa, wamembloki akina fulani wa Marekani, hakuna. Allah yeye anapotaka kufanya jambo lake hakuna wa kumkwaza, sema hili halifanyi, tutamzuia, hakuna. Kwa hiyo Al-Azizu maana yake al-ghalibu alladhi la yughlab, siku zote yeye ni mshindi na hashindwi. Al-Jabbaru ni jina miongoni mwa majina ya Allah. Al-Jabbaru maana yake Al-Jabbar Al-Qahharu, mtenza nguvu. Al-Ali, yeye ndo wa juu. Kama kuna wababe hapa ndo the top of them all. Al-Ali al-Jinabi alladhi yadhullu lahu man dunahu, yeye ndiye wa juu kuliko kila kitu, vingine vyote visivyokuwa yeye vinadhalilika kwake, vinategemea kwake, vinahitaji msaada kwake, vinahitaji sapoti kwake. Huyo ndo Al-Jabbar, yeye ndo mbabe wao. Lakini si mbabe kwa tabia kama zile walizonazo viumbe. Hao viumbe wababe na wengineo wote ni wategemezi kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas, huwa al-azimu alladhi, Allah ndiye mkuu ambaye idha arada amran fa'alahu, anapotaka jambo lolote yeye hufanya, hakuna wa kumkwaza. Ndio Jabari, hufanya lolote analotaka.
Hata kama watapiga kelele, watalalamika walalamikaji, lolote anataka anafanya. Qahar. Waljabarutu wajabaruti llahi azamatuhu, na jabaruti ya Allah, ule ubabe, kama ingekuwa ni kiumbe tunamuita mbabe, jabar. Jabaruti llahi, ubabe wa Allah, azamatuhu ni ule ukubwa wake wa kutawalia mambo na kufanya atakavyo bila kuhojiwa. Huyo ndo jabari. Nyinyi mnao majabari kwenye community zenu, lakini majabari wote jabari wao Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo ukifika ndo umefika. Kwa hiyo ukilalamikia shida ya mbabe, mripoti kwa jabari, mwite kwa jina lake hilo jabari, atakusaidia. Almutakabbiru pia ni sifa au jina miongoni mwa majina ya Allah. Almutakabbiru, Allah ndo mwenye kutakabari, ndo mwenye sifa ya kibri. Mwingine yote akivaa sifa hiyo haifanani naye mwenyewe. Hasa sifa hii ni Allah subhanahu wa ta'ala. Almutakabbiru alladhi lahu alkibriya. Almutakabbir ni yule ambaye yeye ndo mwenyewe hasa sifa ya kibri. Lahu alkibriyau haqqan, yeye ndo mwenye sifa ya kibri hasa. Wala taliqu illa bihi, wala haifanani sifa hii ila kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fil hadithi alqudsi, yamekuja maneno katika hadithi alqudsi inasema, alazamatu izari, ukubwa, yule anaitwa azim kabeba sifa ya azama. Alazamatu, ukubwa, uheshimiwa, izari ni kama nguo yangu ya juu. Walkibriyau ridai, alazamatu izari, ukubwa ni kama nguo yangu ya chini. Nguo ya chini kama vile kuvaa seruni ikashuka chini. Walkibriyau ridai, na kibri ni nguo yangu ya juu, kama vile watu wengine huvaa mashuka yale ya kutupia tupia, ile ndio inaitwa rida. Faman nazaani fihima qasamtuhu wala ubali, atakayenipokonya moja kati ya hizo nguo zangu mbili. Sio kwamba umeenda huko aliko ukamvua nguo, wewe kujitwika moja kati ya hizo sifa, yani ushaingia anga sizo. Qasamtuhu, huyo nimempiga. Kwenye hadithi nyingine imesema qadhaftuhu fi nari, huyo tayari nimeshamtupa motoni. Ukijifanya wewe hapa mkubwa kwa ule ukubwa wa mambo ambayo anayafanya Allah, ukajifanya wewe hapa ni mwenye kibri kwa kile kibri kinachotaalaki na haki yake Allah, umeingilia mambo yasiyokuhusu na Allah atakuadhibu. Qala al-Imamu al-Fakhr, Imamu Fakhru Razi amesema, wa'lam, najua ewe kiumbe, anna al-mutakabbiru, hakika ya mtu mwenye kuwa na sifa ya kibri, fi sifati nasi, katika sifa za watu, sifatu dhammin, sifa ya kibri ikikaa kwa watu inakuwa ni sifa ya kuumbua. Huyu mtu anakuwa kaumbuka, mtu hafanani na kuwa na sifa ya kibri. Lianna almutakabbiru huwa alladhi, kwa sababu almutakabbiru ni yule ambaye yadhharu min nafsihi alkibru. Mutakabbir ni yule ambaye mwenyewe ukimwangalia tu inadhihiri kwenye nafsi yake sifa ya kibri. Sasa na wewe kiumbe, ikidhihiri sifa ya kibri kwako, wewe unakuwa ni mtu mbaya, umeingia anga sizo, ushaharibikiwa. Wadhalika naqsun, kwa kiumbe hii ni sifa ya upungufu, fi haqi lkhalqi, katika haki ya kiumbe. Kiumbe kuwa na kibri ni mapungufu, ni makosa tena mabaya. Liannahu, kwa sababu laisa lahu kibrun wala uluwun, hakuna katika ulimwengu wetu sisi viumbe mtu anayepaswa kuwa na kibri au kuwa mtukufu akakaa juu kwa wengine wote wakaonekana hawana maana, mwenye maana yeye.
Bal laisa lahu illa dhilla wal maskana. Kiumbe hasa kitu anachofanana nacho yeye ni kuwa na udhalili na umasikini, kwa sababu vyote anavyopapatikia sio vyake mpaka apewe. Na wakati mwingine kile anachopewa, fungu analogawiwa, haridhiki nalo mpaka adhulumu. Sasa humuoni kwamba huyu muhitaji fakiri tu kama mafakiri wengine, hatosheki, ana haja. Tofauti na Allah. Allah yeye hahitaji chochote kwa yoyote. Lakini binadamu akivaa kibri, binadamu akivaa azama, anakuwa kajidhalilisha zaidi na anajiingiza kwenye kasoro ambazo zitamugharimu baadaye. Fa idha azhara aluluwa, binadamu akidhihirisha uluwa, ule ujuu, uheshimiwa, kana kadhiban, anakuwa ni muongo, kwa sababu hiyo sifa haifanani na yeye. Fakana mazmuman, kwa hiyo anakuwa ni mtu aliyeumbuka tu, anavaa joho sio saizi yake, anaumbuka tu. Fi haqi nasi, katika haki za watu wengine. Wa amma alhaqu, ama Allah ambaye pia jina lake anaitwa Alhaqu subhanahu wa ta'ala, ama kwa upande wa Allah falahu jamia anwai aluluwi walkibriya, yeye hizi sifa ndo kwake mahala pake, yeye ana aina zote za uluu na kibri. Fa idha azharahu, anapodhihirisha sifa hizi yeye Allah subhanahu wa ta'ala, faqad arshada alibada, anakuwa anawaelekeza viumbe ila taarifi jalalihi, wamfahamu hadhi yake, utukufu wake, nafasi yake, wa adhamatihi, na ukubwa wake, wa uluwihi, na ujuu wake. Fakana dhalika fi ghayati almadhi, kwa Allah hizi ni sifa za hali ya juu, ndo mwenyewe. Lakini kwa kiumbe sifa hizi si mahala pake, hafanani nazo. Fakana dhalika fi ghayati almadhi fi haqqihi jalla wa ala, kusifikana na ukubwa au ujuu, kibri kwa Allah, hizi ndo sifa za upeo wa kumsifia, hapo zimekaa mahala pake, ni tofauti na sifa hizi kukutikana kwa viumbe wake. Walihadha qala fi akhiri alaya, na kwa maana hiyo ndo maana Allah akasema kwenye aya ya mwisho ya sura hii, subhanallahi amma yushrikun. Kasema katika mwisho wa aya hii, subhanallahi amma yushrikun, ametakasika Allah, yuko mbali na vitu ambavyo watu wanamshirikisha navyo. Hivyo wanavyomsifia navyo viumbe wake hafanani navyo, yeye yuko juu kuliko kila kitu. Sasa sifa nyingine zenye kasoro, za aibu, zenye mapungufu wanazomsifia hafanani nazo. Tanazzaha Allahu, ametakasika Allah, wataqaddasa, na katakata, fi jalalihi, kwenye utukufu wake, wa adhamatihi, na ukubwa wake, amma yalhaquna bihi minashurakai wal andadi, kaepukana mbali na mambo ambayo viumbe wake wanamsifia nayo, kama kusema Allah hayuko peke yake, ana washirika, ili jambo hafanani nalo Allah. Au kusema Mungu si mmoja, wako zaidi ya mmoja, hiyo sio kweli, haifanani kwenye haki ya Allah. Kwa hiyo.